Kule juu unashinda mechi
Ligi anaongoza mwingine, baridi na kushika wewe.
kwa mechi zetu sisi sita, sisi ni mabingwa kwa mechi zetu sita.
Eh.
Kwa hiyo tuna enjoy burudani kwa sababu hatujafungwa. Kwa hiyo kwenye mechi sita tunasikia baridi na tunayo makoti mazuri.
Okay.
Yes.
Wewe bana, turudi kwenye game ya leo. Game ya leo bana, mpaka inaisha haijaonyesha nani ambaye yuko pungufu, nani ambaye yuko kamilifu.
Yes.
JKT waliwawini wapi?
Timu siku zote duniani, timu ikiwa pungufu inacheza mara mbili yake. Nikukumbushe Manchester City dhidi ya Arsenal. Arsenal alicheza pungufu dakika 45 nzima, lakini Man City alishindwa kupata matokeo kwa sababu automatic ukipewa red card kwenye timu yako, mchezaji yani akili yake lazima atafanya kwa ufanisi maradufu zaidi, yani kwamba ukabaji, jamani tukabe zaidi kwa sababu kuna gap moja lazima tulifikie. Ndivyo ambavyo imetokea. Pengine labda kusingekuwa na red card, magoli labda yangeongezeka kwa sababu kila mtu angesema atakaba fulani, atakaba fulani, lakini sasa ile atakaba fulani hakuna. Kwa hiyo unakuta kuanzia winga, striker wote mnarudi nyuma kufanya jukumu. Lakini mbali na hivyo tumpongeze Mwalimu Gamondi ambaye kimfumo leo umeona amebadilika, kwa sababu tumetoka kutumia nguvu dhidi ya watani wetu ambaye ni Simba Sports Club. Wachezaji wanahitaji muda kidogo wa kufanya refreshment ya mwili, lakini ratiba haitupi hivyo. Ukitoka hapo Jumamosi tunaenda Arusha, tukirudi tarehe 30 tuna mechi Zanzibar. Kwa hiyo lazima utafute mfumo ambao utakuwa ni rafiki kwa wachezaji namna ukabaji. Ndio maana umeona leo tumeingia na wachezaji watatu nyuma, watano na wawili mbele, na maana Azizi Andambwile, Jobu pamoja na alikuwa Azizi Andambwile, Jobu pamoja na Mwamnyeto, then juu yao kidogo upande wa kulia alikuwepo Maxi ambaye alikuwa anabadilishana, kuna muda alikuwa anabadilishana Duke Abuya, lakini Maxi alikuwa kama wing back leo. Upande wa kushoto alikuwepo Kibabage, alafu eneo la katikati pale alicheza Chama pamoja na Sure Boy ambaye ni kwangu mimi napenda kumwangalia Sure Boy akiwa anacheza katikati kuliko kumwangalia yule malaika akiwa anaogelea kwenye swimming, kwa sababu Sure Boy anakupa vitu vingi vyenye burudani. Kwanza pasi zake za kwenda mbele, anapiga sana pasi za kwenda mbele, lakini mtulivu akiwa na mali mbele. Mzize pamoja na Pacome walikuwa wanakimbia sana kuwalazimisha Tanzania Prison waweze kufanya makosa. Mfumo ambao ulitiki kwetu sisi, umeona goli la kwanza, lakini umeona kwenye goli la mbili, goli la pili ambao tulikuwa tunakimbia kwenye zile nafasi, kipa sijui alikuwa anatafakari kitu gani kwenye akili yake. Unaenda kudaka, unafanya makosa, unagharimu wenzio. Bora ufungwe, lakini mtatafuta njia nyingine, lakini unafanya makosa kipindi cha kwanza kwenye timu ambayo ina wachezaji bora kama Yanga watakuadhibu. Lakini Clatous Chota Chama hahitaji maelekezo. Unajua wazee jinsi walivyo, jinsi ambavyo wanazidi kuchanganya, yani ligi inavyozidi kwenda ndivyo ambavyo wanatengeneza assist na kufunga. Umeona game iliyopita amepiga foul nzuri ambayo imeenda kuzaa goli. This time around umeona akapiga foul ambayo imeingia moja kwa moja na ametoa assist. Kwangu mimi Chama naendelea kusema ndo mchezaji ambaye ameongeza kitu katika ile timu yetu, kwa sababu sasa hivi tulikuwa tunamtegemea Aziz Ki katika mipira iliyokufa, lakini upande wa kulia tumemuongeza mtu mwingine ambaye katika mechi ambayo itaweza kaa ngumu, basi Chama anaweza akakupa matokeo.
Umegusia kwa Clatous Chota Chama hapo. Leo ameonekana kuwa ni mzito sana kiasi kwamba baadhi ya mipira muhimu ilikuwa inampita. Pengine tunaweza tukasema ni uchovu ama ni Chama yule ambaye ametoka Simba sasa hivi ndo anarejea kwenye ule uchama wake.
Chama tangia amekuja na assist 4 nadhani katika ligi yetu. Lakini umeona taratibu taratibu anaingia katika mfumo. Unajua mchezaji kama yeye amezoea kucheza katika soka ambalo ni la taratibu sana na pasi fupi fupi, lakini sisi tunakimbia.
Subiri kwanza kumaliza.
Kwa hiyo lazima yeye mwenyewe ajitafakari kwamba nimeingia katika timu ambayo inahitaji tukimbie kweli kweli. Kwa hiyo bado muda wake, unajua akiingia kwenye mfumo utakuja kuniambia kwamba inakuwaje, lakini bado wapinzani walikuwa wanasema Chama huyu ni tofauti na Chama wa Simba. Yani Chama huyu anakimbia, Chama huyu anafanya vitu ambavyo hata kule Simba alikuwepo hawezi kufanya. Kwa hiyo ni ngumu na ni jambo ambalo linahitaji muda. Yani huwezi kumchukua mchezaji ukamwambia katika mechi ya sita eti kwa nini mchezaji amekuwa ni mzito. Sasa mzito lakini akafunga goli hivyo hivyo mzito na ana assist.
Okay.
Au mzee wangu unakuwa kama wale wazee. Ahoa. Unajua kwanza all in all, ifike muda mamlaka TAKUKURU hili jambo ambalo wazee wetu wamezungumza.
Jambo gani?
Wazee si umeona juzi wamezungumza shutuma nyingi na nzito kweli kweli Shutuma ya kwanza, achana mambo ya kwa maligi, wakia maligi wakienda Burundi si tutawafuata, wakienda Zanzibar tutawafuata.
Za kuhama ligi.
Tuna kikosi ambacho kinaweza kikaenda sehemu tofauti tofauti.
Za kuwapa sanda kina Risasi.
Lakini acha hiyo, wametoa shutuma kwa rais wa mpira Wallace Karia, moja kati ya rais ambaye kafanya makubwa kwenye mpira wa miguu, na umeona ligi yetu imekuwa na mvuto, tunaenda tunacheza vizuri, Tanzania tumekuwa kutokana na rais amefanya vitu, lakini wenyewe wamekuja wamemshtumu kwamba kwenye uchaguzi kuna namna walifanya ili achaguliwe, na maana uchaguzi haukuwa batili. Sasa TAKUKURU inabidi iingilie kati. Shutuma ya kwanza, lakini shutuma ya pili ni kwa mawaziri. Unawaambia mawaziri takribani 8 wameingia katika swala hili. Kama FIFA watalisikiliza hili swala, ina maana mpira miguu haitakiwi kuingilia na serikali.
Kwani ukisema mawaziri, hata waziri Junior naye si waziri?
Sasa ndo hapo TAKUKURU ije iseme, kwa sababu Watanzania wenye fikra ambazo tunatafakari tuko tofauti. Wengine watajua ni waziri Junior, wengine watajua waziri labda yule mpiga bendi, wengine watajua mawaziri ambao wako katika serikali. Kwa hiyo ni kuichafua serikali, lakini wametishia kufanya vurugu ya kung'oa viti. Unatishia amani katika nchi ambayo rais wetu Mama Samia ameipambania kwa namna moja na namna nyingine kuingia katika soka na kubalance mchezo. Kwa hiyo shutuma nyingine ni ya GSM, kwamba GSM anasema GSM aondoke, kama hataondoka watahama ligi. Sasa nikwambie, kati ya GSM na Mo nani ni tajiri bilionea namba moja? Walikuwa wanamzungumza bilionea kijana, sio bilionea ambaye ana pesa nyingi. Nafikiri ni Mo, si ndio hivyo? Sasa kwa nini anakuwa anakosa usingizi kwa GSM? Kama Mo una hela, mwenzako kachukua timu 7, zimebaki si timu 9, zichukue. Lakini katika Tanzania hii Yanga ndo klabu ambayo tumenyanyasika sana kuliko hata wao. Nikukumbushe ile miaka 4 wakina Kagere na Boko walikuwa wanashinda magoli yale ya magoli ya Imamu. Yaani wako mbele ni offside, lakini refa anakuambia ni goli. Ile game ambayo Kagere kafanyiwa rafu nyuma imewekwa kwenye penati, tulikuwa tunalalamika. Yaani sisi tulikuwa tunakuja kama hivi tunalalamika. Lakini kwa kuwa ubaya ubwela umerudi kwao, sasa kwa nini wanapiga kelele? Kwa hiyo wavumilie kile ambacho kinatokea, lakini Yanga unasema inapendelewa na rais, wanapewa ndege. Jamani, siku zote mtoto mwenye akili ndo mtoto ambaye anakunywa chai na mwalimu mkuu ofisini. Kama kuwa wa kwanza ni rais, naye kuwa wa kwanza. Simba naye afike fainali tuone kama rais hawezi kuwapa ndege. Sisi tumepewa ndege, tumefika fainali. Hatujafika pale kwa bahati mbaya. Yanga ambayo unasema inapendelewa na refa si Kayoko. Simba tumemfunga mara 4 mfululizo. Refa alikuwa soka Kayoko peke yake. Tumemfunga kina CSC, tumemfunga si huyu na alochezesha leo nani huyu?
Arajiga.
Arajiga, si tumemfunga kila aina ya refa ambaye unamjua wewe. Tunaweza kumfunga Simba. Issue ni ubora, uwekezaji. Hata sisi kipindi kile ambapo tulikuwa tunapiga makelele kwamba timu yetu inaonewa, ukija kuangalia nyuma una Moringa, ukija kuangalia nyuma kuna ile si Kindoki, ukija kuangalia una kweli timu yangu hii tia maji, tia maji.
Bwana, historia imekuwa ngumu sana leo. Mtani wako ubaya ubwela umerudi pale Sokoine.
Ameshinda.
Ameshinda Moja.
Goli ngapi? Hongera. Hongera.
Unampa
Sasa okay, umeshinda goli moja. Kwa hiyo refa alaumiwi.
amefanyaje sasa? Alaumiwi.
Mimi sikutazama mchezo. Nilikuwa niko njiani na kuja.
Chema leo ni Fondo kaweka kambani.
Kafunga. Sasa unajua
Sio kafunga tu, kaikuta hadi rekodi ya Ibra Baka ana goli 2 mpaka sasa hivi.
Kwa wanashindana sasa hivi. Sasa wanacholaumu nini sasa kati timu yao ndio hiyo nzuri? Unajua kuishindania timu yako na Yanga ndo tatizo. Sisi mzee level zetu ni za tofauti. Tunamfunga bingwa wa Algeria, sio kwa bahati mbaya. Tunamfunga bingwa wa South Africa ambaye katawala kwenye soka Mamelodi Sundowns. Si kwa bahati mbaya tena tunamfunga Mamelodi Sundowns. Yanga sisi ni kiwete kwa maana Aucho hayupo, Pacome hayupo. Lakini mtoto kutoka Kinondoni Mkude anafanya vizuri. Kwa sisi tumeamua kuwekeza katika wachezaji wazuri. Wao sasa hivi kilichobaki timu yao itapata shida kwa sababu hawajajua tatizo la timu yao ni kitu gani. Yaani ukisikiliza wazee wanaongea kivyao.
Wewe unajua ni kitu gani?
Ukisikiliza viongozi anamlaumu kipa, ukiwasikiliza wachezaji yani hujui imekuwaje. Issue wakae chini, watafute viongozi wa mpira ambao wanaweza kuwekeza kweli. Kama bilioni 7 zimefeli, sajili. Mbona sisi mwaka wa kwanza engineer alisema nikikosa ubingwa mniulize, alifeli. Baada ya hapo akajiuliza nimekosea wapi, akaendelea kushusha wachezaji ambao ni wakomavu. Leo hii umeona kuna mwana Yanga ambaye anapiga kelele.
Sisi tulikuwa tukifungwa na Simba tulikuwa ndo tunavurugana, yani tangia Mwinyi Zahera ilikuwa tunacheza vizuri, kifunga tukicheza tuna Simba tunafungwa, tunaanza kushikana uchawi. Oh, wazee wametugeuka, oh kuna mtu kachukua hela. Sasa kile ilikuwa ni tukio ambalo linawapa nguvu wapinzani, wanakuwa bora. Amekuja engineer akasema hapana, kufungwa na Simba ni mchezo. Tulikandwa goli mbili na mkandaji Kibu Dennis ndo jina lake linatokea hapo. Baada ya hapo sisi tuliendelea na maisha mengine ambayo yapo kimpira. Kwa hiyo hata na wao wana muda mrefu sana. Yaani watengeneze kwanza timu. Ukiangalia timu yako, je, inaweza kushindana na Yanga? Haiwezekani unacheza na Yanga unaingiza mabeki wawili upande mmoja, Kijili pamoja na Kapombe. Alafu tena unakuja kulaumu refa, oh, refa katunyima foul. Sisi tunahitaji VAR. Kama wao wanahitaji VAR, hata sisi tunahitaji VAR.
Okay.
Ukiangalia ile ya Dube ilikuwa ni straight red card. Beki wa mwisho. Haya, ukija kuangalia ile ya Musonda, kipa alienda kucheza mguu, ilikuwa ni penalti. Kwa hiyo kama ingekuwa na VAR, wao wanalaumu kungekuwa kuna penalti, hata sisi kungekuwa kuna penalti na kadi nyekundu, mchezo umekwisha. Sasa hivi wamebadilika. Sasa hivi naona kama maneno yamebadilika, upepo umebadilika. Ndio kwanza mechi ya sita. Mimi sidhani kama kuangusha pointi 5 ni mwisho wa kushindania ubingwa. Bado wana mechi nyingi ambazo zinakuja. Cha msingi dirisha dogo endelee kufanya marekebisho, lakini kama utafanya wachezaji, kama utaenda kusajili wachezaji wale wale ambao ni quality ile, utafungwa tu. Yaani wanahitaji kusajili wachezaji ambao wenye quality kubwa kimpira. Yaani sisi unapomzungumzia Pacome, unapomzungumzia Chama, ni wachezaji ambao ni wakomavu. Huwezi kumleta wachezaji ambao kesho na kesho kutwa utakuja tena mtapeana lawama, wanafanya makosa yale yale. Yaani wachezaji ambao wanahitaji kupewa muda zaidi. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba waendelee kusajili wachezaji wazuri. Mwisho wa siku ligi bado, hata sisi pengine tunaweza tukaja tukaangusha point. So muda wa kuanza kulaumiana. Ukianguka mwanaume unajikunguta, unaendelea na safari.